Hapo ndipo swala la ubunifu huwa linatakiwa. Yaani karibuni kila tukio linalofanyika kila mwaka lazima uje na mawazo mapya ya kuvutia, ya kuvutia sio tu wapenzi na washabiki, lakini pia ya kuvutia wawekezaji. Unajua, mwekezaji anapokuwa na tukio kama hili, idadi ya wapenzi na washabiki waliojaa uwanjani wote hawa zaidi ya 60,000, Hakuna mfanyabiashara yeyote hawezi kutamani kutangaza biashara yake katika tukio kama hili.
Sahihi.
Kwa hiyo ni miongoni mwa matukio ambayo huwa yanavutia wawekezaji, na especially wawekezaji sio tu wa ndani, bali wawekezaji hata wa nje ya nchi, kwa sababu sasa hivi tunavyozungumza hapa, tukio hili kupitia Azam TV, wako watu wengi nje ya bara la Afrika wanafuatilia matukio haya.
Sahihi.
Mimi nilikuwa nawasiliana muda si mrefu na ndugu yangu Yasin Bedel Saleh, yuko Switzerland, yuko Uswisi, kupitia Azam Max anafuatilia tukio hili. Sasa ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinaongeza thamani sio tu ya brandi ya Simba, lakini pia hata brandi ya soka la Tanzania kutokana na matukio kama haya. Leo hii hapa nilikuwa namwangalia yule mchezaji Mserbia wakati anaingia, huyu Dejan Jegovic, wakati anaingia, ukimwangalia ile facial expression, yani sura yake alivyokuwa anatoka na anaingia anakutana na umati huu hapa, unaona kabisa kwamba kuna kitu fulani ambacho ameshangaa, ambacho kwa kiasi kikubwa huwa kinasaidia kuongeza ile commitment kwamba kumbe timu hii inayochezea ni kubwa na idadi ya washabiki ni hawa.
Dejan. Dejan.
I say it's amazing. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo sasa hivi akitoka hapa huwezi kujua atawasiliana vipi na rafiki zake ambao alikuwa anacheza nao, ambao nao wanaweza wakawa wanatamani sasa kuja kucheza kwenye soka la Tanzania. Kwa hiyo ni tukio ambalo kwa kweli lina manufaa makubwa sana kwa sio tu kwa klabu bali kwa soka, kwa taifa nzima. Kama hivyo alivyozungumza Toby, mwaka huu ni wa 14 Simba wanaandaa matukio haya, lakini unaona kabisa kwamba kuna mwendelezo, yani kila mwaka unavyozidi kuendelea unaona kuna kitu kipya, kuna ubunifu. Kwa hiyo maendeleo yameonekana kuwepo katika matukio haya, tofauti na vile miaka ya nyuma Simba ambao walikuwa wameanza.